Huyo Vena anasemaje?
Anasema ngoja akampange mwanasheria ili atusaidie.
Kobisi. Mwanasheria sisi tuna hela ya kumlipa jamani, watu wenyewe mbavu za mbwa sie.
Amesema kwamba kila kitu gharama juu yake.
Mungu amjalie huyo mtoto jamani.
Tukazaliwa huyu.
Yaani mimi nikifikiria naona aibu kweli, yani nawaza kwa jinsi tulivyoishi naye huyu mtoto.
Sasa sisi au mama yake mdogo? Hivi mama yake mdogo angempenda sisi tungemchukia wewe tukae.
Hata hivyo jamani, ilipaswa kwanza tuanze kuonyesha mfano sisi. Hebu angalieni ndio mjue kwamba Mungu fundi. Angalia sasa hivi anavyohangaika kwa ajili ya hili janga letu. Hivi mnajua mtoto anatoa kafara ndoa yake?
Tukae, hebu acha kuyakuza kwanza.
Basi kama vipi? Tumpigieni simu mzee Kikala.
Sasa hata tukimpigia baba itasaidia nini? Eh? Baba yuko mbali kule. Kobisi, hebu pambana kwanza na hili janga lako. Tumwache ule mzee. Tusije tukampa pressure bure. Mwacheni amalize ibada yake vizuri. Eh? Mzee yuko mbali. Hebu pambana kwanza ndugu yangu na hili jambo lako, maana hii ngondo ni ya kwako. Alafu kingine, mwacheni kwanza yule mzee, msimpe stress jamani. Mwacheni amalizie ibada yake vizuri huko ija.
Ah, mzee Kikala kabutua jamani. Mbona unaweza kabutua hata uzeeni? Kapanda ndege nakwambia Uarabuni. Mimi sijui lini.
Fanya ibada Nyamigulu, ndege zipo, utapanda sana tu. Lakini hapo ulipo roho yako imejaa ukungu kwa ajili ya mafanikio wenzako, unafikiri utatoboa?
Hilo nalo neno.
Wewe tena. Nitakushangaa unyamaze kimya. Umebeba mtumbo huo hapo hivi unategemea anakulinda nani? Kwenye mtumbo anakutunza nani? Mlivyokubaliana na huyo mwenzio. Eh? Mnajua malezi nyinyi? Atalea nani huyo mtoto? Hey, au ndo mmepanga tena kutuletea majambazi humu ndani kama waliokuwa rumande na huyo nani Abilah. Chizi yule na uwizi anao.
Akiwa wa kike
Atakuja changu doa kaa huyo hapa tukae.
ila kweli nipe tano shoga yangu.
Hayo ndo mnaoyaweza.
Tafadhalini naomba msinenee tumbo langu vibaya. Mkome, mshike adabu yenu. Kobisi, ongea na dada zako.
Kizaa chura.
Cut.